Kiongozi mwadilifu kwanza anatakiwa ajijue ni nani, lazima awe mwaminifu.
Mwalimu. Okay. Mm.
Lakini pia mwaminifu katika hali zote. Mtu mwaminifu anakuwa ni mkweli, muwazi na hujitenga na mambo yote ya uongo.
Mhm.
Hizo ndio sifa za kiongozi mwadilifu.
Mwadilifu. Okay.
Anayetanguliza maslahi ya umma mbele kuliko maslahi yake binafsi. Hizo ni sifa za kiongozi mwadilifu. Asiye mbinafsi, kiongozi ambaye huweka mahitaji ya wengine mbele. Ukiwa kama kiongozi, unatakiwa uweke mahitaji ya watu wengine mbele.
Mhm.
Usiwe kiongozi unayependa mwenye tamaa. Lakini anafanya hivyo ili kupata sifa na kutambuliwa, bali husukumwa na dhamira yake ya uadilifu ndani. Haufanyi kwa sababu mimi nataka nionekane na mtu fulani. Ni dhamira yako ndani
Mm.
ambayo inakusuta uweze kufanya jambo sahihi.
Mhm.
Pia kiongozi mwadilifu sifa yake nyingine, anatakiwa awe anayejitolea kusaidia watu wenye uhitaji.
Mm. Mhm.
Mtu mwadilifu wa kweli yuko tayari kusaidia watu wenye uhitaji na hufanya hivyo kwa furaha.
Mm.
Yaani ni kitu chako ambacho unakijua na wewe ndio kiongozi ambao umepewa dhamana. Kwa hiyo ukijitolea kusaidia watu wengine, unafanya hivyo ukiwa na changamko la moyo, kwa furaha kabisa.
Yeah.
Na swali lako umeuliza, hebu nirudie swali lako.
Nimeuliza kwa mfano. Mhm.
Inabidi pale ambako ataona amekosea, awe tayari kuikubali kwamba amekosea, na ikibidi kuomba msamaha, aombe msamaha ili mambo mengine yaendelee.
Ndio. Mm. Mhm.
Unajishusha kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yako, kwa ajili ya dhamana ya wale watu ambao umepewa kuwaongoza.
Mm.
Lakini pia sifa nyingine za kiongozi mwadilifu, lazima awe msikivu, anawasikiliza watu wake.
Mhm. Ndio.
Mtu msikivu hutoa nafasi kila wakati kwa wengine kujielezea, na pia anatoa maamuzi kwa kuzingatia maoni ya wengine.
Mm. Mhm.
Kuwa anajua si kila wakati yeye anakuwa na maoni ya kipekee ambayo anastahili kusikilizwa. Kwa hiyo ukiwa kiongozi lazima ukubali kuwa msikivu, usikilize na watu wengine wanakuambiaje. Kama kuna mahali umekosea uweze kujirekebisha. Sio maoni yako wewe ndio unaona yale mawazo yako ndio yao yanafaa, hapana. Watakiwa usikilize na watu wengine na wananchi waliokuchagua. Uwe msikivu, utege sikio kusikiliza watu wanasemaje. Wewe ndio kiongozi mwadilifu. Lakini kiongozi mwadilifu sifa yake nyingine, anaheshimu kila mtu. Mtu mwadilifu huheshimu kila mtu bila kujali hali yake. Hamwangalii mdogo, hamwangalii mkubwa, hamwangalii mlemavu, hamwangalii mwenye fedha. Ni sifa ya kiongozi mwadilifu, anaheshimu kila mtu, kwamba kila mtu anastahili heshima na kuthaminiwa utu wake. Lakini kiongozi mwadilifu ni mnyenyekevu.